Bayana mfumo ambao serikali kuu na serikali shiriki katika muungano kuwa na nguvu zinazoendeana, yaani mfumo wa shirikisho ambao kuna mgawanyiko wa mahakama, baraza la kutunga sheria na uraisi baina ya serikali kuu na serikali mbili au zaidi, na kila serikali ikiwa na nguvu kamili ndani ya mamlaka yake.
Una dakika 2 tu sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, aina ya dola inayotokana na hati za makubaliano ya muungano haikuwahangaisha waasisi wa muungano ama viongozi wake wakuu peke yao. Hata ndani ya makorido ya mamlaka, mjadala juu ya suala hili umekuwa mkubwa na umeundwa tume na kamati mbalimbali za kulichunguza. Kwa mfano, hata kabla ya kuchapishwa kwa uongozi wetu na hatima ya Tanzania na The Partnership tarehe 6 Aprili mwaka 1992, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Dr. Salmin Amour aliunda kamati ya Baraza la Mapinduzi ya kujenga hoja juu ya masuala ya muungano wa Tanzania maarufu kama Kamati ya Amina Salum Ali, kutokana na jina la mwenyekiti wake Mheshimiwa Ali Juma Shamhuna, ambaye ni mjumbe wa bunge hili maalumu, alikuwa katibu wa kamati hiyo. Pamoja na mambo mengine, kamati ya Amina Salum Ali ililichunguza suala la aina ya muungano uliozaliwa na hati ya makubaliano ya muungano. Jibu la kamati hiyo lilikubaliana na nusu ya hoja Mwalimu Nyerere na nusu ya hoja ya Alhaji Aboud Jumbe.
Muda umefika mheshimiwa. Kwa hiyo toa hoja kuwasilisha taarifa yako ili tumwite msemaji wa wachache.
Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kamati namba 4 ya Bunge Maalum, naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum, kwa namna mnavyoliendesha bunge hili kwa kasi na viwango. Maelekezo yenu na miongozo mbalimbali imeiwezesha kamati yetu kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kumshukuru Bwana Yahya Hamis Hamad, katibu wa Bunge Maalum, Dr. Thomas Didimu Kashililah, naibu katibu wa Bunge Maalum, watendaji wote na sekretarieti ya Bunge Maalum kwa huduma mbalimbali pale ilipohitajika, hivyo kuiwezesha kamati yetu kukamilisha kazi yake kama ilivyojipangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa namna ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Dr. Sira Ubwa Mamboya, makamu mwenyekiti wa kamati hii, na mwenyekiti wake Mheshimiwa Christopher Lonyekia Ole Sendeka, pamoja na wajumbe wote wa kamati hii kwa imani na ushirikiano walionipa wakati tukiandaa taarifa hii kwa pamoja. Haikuwa rahisi kwa wajumbe wenye itikadi, mawazo na misimamo tofauti kukubaliana katika jambo lolote lile katika kamati yetu. Kamati imetimiza wajibu wake kwa mujibu wa kanuni, na naomba niwatambue wajumbe ambao majina yao hayakutajwa pale awali, nao waingie katika kumbukumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini si kwa umuhimu, naomba niitambue sekretariat ya kamati namba 4 ambayo imekuwa ikiihudumia na kuishauri kamati yetu pale ilipohitajika, pamoja na kuandaa taarifa hii inayowasilishwa leo mbele ya bunge lako. Wajumbe hao wa sekretariat ni hawa wafuatao,
Majina yao yataingia kwenye Hansard.
na naomba majina yao yaingie kwenye Hansard kwa ukamilifu wake. Pamoja na taarifa hii, naambatanisha bango kitita la kamati namba 4 kuhusu sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 33(4) ya kanuni za Bunge Maalum za mwaka 2014, naomba kwamba taarifa ya kamati namba 4 ya Bunge Maalum kuhusu sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya katiba sasa ijadiliwe na Bunge Maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa namwita mwakilishi wa wale wenye maoni ya wachache kwenye kamati namba 4 ili aweze. Namuona ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Wasubiri, unazo dakika 30. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa nilionayo kutoa ufafanuzi wa maoni ya wajumbe walio wachache wa kamati namba 4 kuhusu sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kusema kwamba wale waliozoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Wale ambao wamezoea vya haramu, vya halali hawaviwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulileta mapendekezo ya kanuni yaliyopendekeza kwamba wajumbe maoni ya wachache yasomwe na wachache. Waliozoea vya haramu waliyakataa, wakasema wanataka wayasome wao.
Hayo maneno sio maneno yaliyo sahihi kwa mujibu wa kanuni.
Tumeona mambo ambayo yamefanyika humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Tundu Lissu, hebu tulia kwanza. Tulia, tafadhali uketi. Mheshimiwa, ukianza kutuhumu wenzio humu, na sisi sote tumekuja pamoja, kuwaita wengine kwamba wamezoea vya haramu, na unaamua wewe, hututendei haki hata kidogo. Kwa hiyo usioelewana nao basi wamezoea vya haramu. Sasa mjadala hauwezi kwenda hivyo. Ondoa hayo maneno waliozoea kwa haramu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nayaondoa hayo maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nithibitishe maneno yangu haya kwa mifano minne ifuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu kinachoitwa Pan-Africanism or Pragmatism, Profesa Shivji kwenye ukurasa wa 93 wa kitabu chake amesema kwamba hati ya makubaliano ya muungano haikuwahi kuthibitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa miaka yote 50 tangu muungano uzaliwe mwaka 64. Na Profesa Shivji amesema katika kitabu hiki na katika kitabu kingine alichokichapisha mara ya kwanza 1990, Tanzania the Legal Foundations of the Union, kwamba nyongeza zote za mambo ya muungano tangu mwaka 64 mpaka leo ni haramu, ni batili. Lakini leo Profesa Shivji ndio mpiga debe mkubwa wa CCM na wa muungano huu. Mfano wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko katika kitabu kinaitwa Tanzania's Eighth Constitutional Amendment and Its Implications on Constitutionalism, Democracy and the Union Question. Kitabu hiki kiliandikwa na Dr. Harrison Mwakyembe, mjumbe wa bunge lako maalum, mwaka 1995 kama sehemu ya shahada yake ya uzamivu ya chuo kikuu cha Hamburg, Ujerumani. Na kwenye kitabu chake Dr. Mwakyembe amesema yafuatayo kuhusiana na hoja ya Wolfgang Duarado kuhusu muungano. Amesema msimamo wa Wolfgang Duarado kwamba kiuhalisia hati ya makubaliano ya muungano ilitengeneza muundo wa serikali tatu, lakini utekelezaji wake umekuwa tofauti. Ukurasa 184. Kwenye ukurasa 195, Dr. Mwakyembe anasema mfumo wa shirikisho la serikali tatu kama ilivyopendekezwa na Tume ya Nyalali na kuungwa mkono na vyama na makundi ya upinzani unaonekana kuwa ndiyo njia pekee katika hali ya sasa ya Tanzania.
Kwa sababu mfumo huo unaweza kutoa kile ambacho kimekosekana katika utaratibu wa sasa, yaani mgawanyo wa wazi wa mamlaka kati ya nchi washirika na kati ya muungano na washirika wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Mwakyembe ni mjumbe wa kamati namba 4, kamati yangu, na yeye na wajumbe walio wengi katika kamati hiyo wamekataa shirikisho na wamekataa muundo wa serikali tatu. Walio ambao wamezoea kuishi kwa uongo hawawezi wakajifunza kusema ukweli. Mfano wa tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa tatu unahusu walioandika kitabu hiki kinaitwa Maoni kuhusu Rasimu ya Katiba, kimeandaliwa na wahadhiri wa sheria wa vyuo vikuu 15 vya Tanzania. Wahadhiri hao wanasema katika ukurasa wa pili wa kitabu chao, wanasema kwamba sisi wahadhiri tuliojumuika kujadili rasimu ya pili ya katiba tutajikita katika dhana ya demokrasia katika kujadili rasimu hii inayobeba muundo wa muungano wa serikali tatu wanaoutaka wananchi. Tunaunga mkono muungano wenye muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Baadhi ya wahadhiri hawa walioandika maneno haya wako humu ndani, na hawa walioko humu ndani wamepiga kura kukataa muundo wa shirikisho na muundo wa serikali tatu. Mfano wa nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa nne unamhusu baba wa taifa. Mwaka 1968 akizungumza na gazeti la Observer, gazeti la Observer la London, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mwalimu Nyerere alizungumza habari ya muungano kwa maneno haya yafuatayo. 20 Aprili 1968, iwapo umma wa Zanzibar bila ya ushawishi kutoka nje na kwa sababu zao wenyewe wataona kuwa muungano una hasara kwa uhai wao, sitowapiga mabomu kuwalazimisha. Muungano utakuwa hauna tena sababu ya kuendelea iwapo washiriki wake wataamua kuukana. Mwaka 1968. Mwaka 1984 Wazanzibari walipohoji muungano, Alhaji Aboud Jumbe akafukuzwa kazi, amewekwa kizuizini Mji Mwema mpaka leo. Wolfgang Dourado akawekwa kizuizini. Bashir kwa Uswanzi akapakiwa ndege ya kwanza ya Dar es Salaam akapelekwa Ghana. Na Mwalimu Nyerere baadaye akasema kwamba kwenye uongozi wetu na hatima ya Tanzania, akasema huko nyuma baadhi ya viongozi wa Zanzibar wapinzani wa muungano wamewahi kudai tufanye referendum kwa Zanzibar kuhusu muungano, tukakataa kwa sababu safi kabisa. Hawakukataa, waliwafukuza kazi wakawaweka kizuizini. Waliozoea kuishi kwa uongo hawawezi kusema kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi wamekuja hapa wanasema tutavunja hati ya makubaliano ya muungano, tutavunja hati ya makubaliano ya muungano. Swali la kwanza na la msingi kabisa linalohitaji kuulizwa, je, hati hii ipo? Swali la pili linalohitaji kuulizwa la msingi kabisa, je, hati hii ni halali? Swali la tatu la msingi kabisa, kama hati hii ipo na ni halali, je, muungano huu ni halali? Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 64, siku moja baada ya muungano, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa Constantine Stavropoulos aliandika barua kwa ubalozi wa Tanganyika Umoja wa Mataifa akiwaambia, tumesikia kwamba mmeungana na Zanzibar, tuleteeni hati ya makubaliano hayo ili iweze kupata usajili wa Umoja wa Mataifa, itambulike kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Siku moja baada ya muungano, tarehe 6 Mei ya mwaka huo huo, siku 10 baadaye, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanganyika ikapeleka tamko rasmi kwamba kweli tumeungana, na wakasema Hati ya Muungano tumeiambatanisha na notification hii. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 mwezi wa 5, wiki moja baadaye, Constantine Stavropoulos, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa, akaandika telex kwa serikali ya Tanzania akisema, tutumieni nakala mbili za hati ya makubaliano ya Muungano ili tuisajili kwa mujibu wa ibara ya 102 ya United Nations Charter. Maana yake ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania iliposema kwamba tumewaleteni, hawakupeleka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ushahidi kwamba Umoja wa Mataifa haujawahi kupelekewa hati ya Muungano umepatikana mwaka 2009 na umepatikana tarehe 25 Machi wakati afisa wa habari za kisheria wa kitengo cha mikataba ya kimataifa wa Umoja wa Mataifa, wa ofisi inayoshughulikia masuala ya kisheria ya Umoja wa Mataifa, Bwana Andrei Kolomoets, alipomwandikia mtafiti mmoja aliyeandika kitabu hiki kwamba alimwandikia akamwambia maneno yafuatayo: hakuna ushahidi wowote kwamba hati ya makubaliano ya Muungano ilisajiliwa kwenye sekretariat ya Umoja wa Mataifa. Kama ingesajiliwa kungelikuwa na hati ya usajili iliyoambatanishwa. Nimeangalia, hakuna kitu kama hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati ya makubaliano ya Muungano haipo Umoja wa Mataifa na haipo Tanzania. Na ushahidi kwamba haipo Tanzania ni huu ufuatao. Mwaka 2005 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilishtakiwa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na mwanasheria mkuu wa Zanzibar akaambiwa leta hati ya makubaliano ya Muungano yenye saini ya Nyerere na Karume. Maneno